Vipi mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Hizi ni taarifa mbaya kwa mashabiki wa Zuchu. Ni taarifa ambazo zimewashtua sana mashabiki wa Zuchu baada tu ya Zuchu mwenyewe kuandika taarifa hizi kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story akidai ya kwamba ameibiwa begi lenye kila kitu kwa ajili ya show ya leo. Zuchu kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, baada ya kuandika ujumbe huo, maswali yamekuwa ni mengi, watu wakijiuliza Zuchu ameibiwaje wakati wameenda na private jet? Je, huyo mwizi ameliibaje? Watu wakaandika maoni yao mengi, watu wakienda mbali kabisa wakidai ya kwamba huenda Mama Dangote amelificha begi hilo. Maoni ya watu utacheka kweli kweli. Zuchu kupitia ukurasa wake huu wa Instagram alikuja akasema kwamba niko Rwanda, nimepoteza begi lenye kila kitu chenye show, yenye kila kitu cha show yangu ya leo ya Trace Award, kuanzia mimi mpaka madensa wangu. Najaribu kutafuta namna ya kuziba pengo, ila niombeeni jamani. Akaweka emoji ya kopa kopa lililopasuka. Zuchu amepoteza begi ambalo alikuwa ameandaa kwa ajili ya mavazi na kila kitu cha show ya leo. Sasa baada ya Zuhura kuweza kuandika ujumbe huo akidai ya kwamba amepoteza begi akiwa Rwanda, huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kama Mama Dangote hajaiba niitwe mbwa, mtoto hautakiwi ila ukomi. Naambiwa kama Mama Dangote ndo hajaiba hilo begi, mwiteni mbwa, kwa sababu inaonekana kabisa Zuchu hatakiwi, lakini yeye hakomi. Lakini huyu hapa kaja akaandika maoni yake akasema kwamba kapoteza wapi? Yeye kasafiri na private jet, amepotezaje jamani? Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nguo zipi sasa? Vile vitambaa, akaweka emoji za kucheka pia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nilipomuona tu mama mkwe wako uko naye nikajua leo hutoboi. Unaambiwa alivyoonekana tu upo na mama mkwe. Walimwengu wakasema leo Zuchu hawezi toboa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mshaanza kiki zenu tayari, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba amuulize Tiffah kwa sababu amemnyima chakula, lazima wamefanya kitu, hao ndo wasauzi bana. Hizo ndo kazi zao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kapoteza wapi na bado wapo kwenye private jet jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kiki siku hizi hazisikiki kabisa, kapoteza huyu, si alikuwa na private jet, je amepotezaje? Amuulize bwana yake aliyekodisha private jet. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba basi hapo kuna miujiza imefanyika Zuhura kupoteza begi, lakini hiyo ni moja ya kuponesha Zuchu, kwa sababu unatembea na baba, mama mkwe hawezi kukubali uzalilike. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kapotezaje, si alipanda private jet huyu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwakinyo wa kike huyo. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba haki hana akili, kwani Rwanda si kuna maduka ya nguo jamani, si aende tu akanunue dukani, si wanaleta wanasema wana pesa, au amebeba vifaa gani ambavyo haviwezi kununulika huko Rwanda? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba vimebaki kwa Warwanda, hawaibi atavipata tu. Rwanda Airport ni wastaarabu na ni wapole kweli kweli. Private jet ya begi nani aliliona jamani? Yani ndo najiuliza kapotezaje jamani hilo begi. Yani walimwengu na mashabiki wa Zuchu wameendelea kujiuliza sana, Zuhura amepotezaje begi? Watu wameenda mbali na kuanza kumuita Mwakinyo wa Bongo. By the way, huyu hapa akaendelea kwa kusema kwamba kiki tu ndo zao na yule aliyeumwa juzi je, lakini shenzi tu aka katoto kanataka kutulisha matango pori. Shenzi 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 tu, mtoto huyu anataka kutulisha matango pori. Huyu hapa yeye akaandika maoni yake akasema drama drama zimeanza jamani, lakini acheni ushamba, madansa wake wamepanda ndege nyingine pamoja na mizigo Unaambiwa madansa wamepanda ndege nyingine pamoja na mizigo. Sasa limepotea vipi? Na ndege ilikuwa private jet, lakini kiki tu hizo. Kama kuna chupi zako huko kwenye begi, mmekwisha jamani. Naambiwa kama kuna nguo za ndani kwenye begi, Zuhura umekwisha. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.